Sisi tunawaomba vijana wote wa Bungoma ambao tuko na maono ambayo inafanana, tunataka tuwashirikishe katika safari hii ya kutembea katika kaunti yetu ya Bungoma. Tutafutie Baba Raila Amolo Odinga kura. Baba tunajua yeye amekuwa mwenye anapigania demokrasia katika nchi yetu ya Kenya. Na ndio sisi kama vijana tukuwe na matunda mema siku zijazo, lazima tuweke Raila Amolo Odinga kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Tunaenda kutembea mashinani kutoka polling station mpaka kwa county level, tukiamia na kuhimiza vijana ya kwamba tupe Raila Amolo Odinga kura kwa sababu ako na maono mazuri.
Ningependa kusema kama vijana wa Azimio, jeshi la baba Bungoma, tuko imara sana. Hiyo mambo ambayo walisema baba ana operate na 61% ni vitu ya uongo, warudi tena wa carry out hiyo statistics zao. Sisi tunajua huku Bungoma tutapatia baba kura zaidi ya 70%.
Ningependa kuomba watu wa Bungoma tukuwe na amani, ambapo mambo ya kusema ati hatutaki siasa ambayo ilikuwa ya 2013, watu wetu walikatwa katwa, walikuwa wanapikwa wakichomewa kwa manyumba, na hii tabia inaendelea na hakuna kitu tunaonanga serikali ikifanya. Tunangoja ripoti ya 2013 hatukuona. Ndio hii saa hizi wameanza kukatakata vijana wetu, na hata sisi tunaomba serikali, hatutaki kuchukulia sheria mkononi, lakini tukifinywa sana itakuwa ni kama paka haiwezi pikiwa kwa nyumba yake. Asanteni sana.
Nataka kushukuru Baba Amolo Odinga kwa kumchukua mama kama running mate wake. Sisi kama wamama vijana tumefurahi na tutaendelea kutafutia baba kura kupitia kwa Martha. Na tutaenda kila mahali, kila eneo la hili jimbo la Bungoma kuhakikisha Baba Raila Amolo Odinga amepata kura na asilimia kubwa. Asante.